Nilikuwa nakuwa hapakuwaga na mshua yani, nilikuwa nimekuwa uswahilini sehemu zote. Kwa hiyo mimi mwanzoni nilikuwa natengeneza, hata nilipoanza game nilikuwa natengeneza mamuziki na nafikiri imagination, unaandika wimbo tu ambao wewe pengine unauima kwa sababu mistari inashuka nini. Lakini nilipokuja baadaye kugundua kwamba nikiongelea uhalisia ambao unanihusu mimi zaidi, watu wanapenda. Nimeona ndo maana nimeamua kunidili napo, kwa sababu nahisi kwa pengine labda na pengine na experience kubwa, ndio maana imekuwa rahisi watu kuwa wananielewa, kwa sababu pia usikute kumbe naelezea kitu ambacho kiko deep zaidi kwa sababu nakijua zaidi. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nyimbo zangu nyingi ukiziangalia na deal na vitu ambavyo kabisa najua hichi kinanihusu, hichi nakijua, hichi kina 1 2 3.
Okay. Hiyo ndo anaita hip hop sababu ni uhalisia ndo nauweka pale.
Yeah.
Utaka kusema Dunga Mawe ni somebody ambaye alikuwepo kitani kwako, unamuona yule pale.
Dunga Mawe huyu ni mwanangu na amekufa mwaka 2014. Huyo mwana ndo aliondokaga.
Anaitwa hivyo hivyo ama umefake?
Walimuuaga pale, kuna daraja fulani liko pale na nilio pale. Pale Tabata Matumbi pale. Alipigwaga pale tukamtoa akaondokaga.
Unavyosema mwanao kabisa au?
Yaani mwanangu mimi nimekuwa naye, tumecheza, tunasoma shule tofauti, anasoma shule hii shule hii. Kuna kipindi kikafikaga nakumbuka vikaanzaga kuna vitu fulani vilianza kubadilika, vinakujaga vikaanzaga kipindi ambacho Singeli inaanza kukua kua. Vikaanzaga vitu fulani vinaitwa vile zile nini zile vigodoro vile. Au kipindi hicho kuna jina lake lilikuwepo. Kipindi kuna kina Msaga Sumu wanapiga sijui nini kimigogo. Nakumbuka wasanii walikuwa wanatamba kipindi kwa Singeli, kuna watu kina dogo dogo Niga Simela.
Okay, ndio.
Shia vizuri miaka hiyo ya watu ndio wao walikuwa watu wabaya au wanapiga vibati hivyo vya nilivyo. Kwa hiyo sasa ndio ilikuwa sasa yeye yani hicho kipindi hicho.
Napeleka Elena huyu. Eh?
Kwa hiyo yule mkumbo ule ni moja mkumbo ambao ulimchukua mwana yani kwanza kuwa yani sasa yani ana muda mwingi sana kaka sasa mambo ya skuli sana ana mpango nayo. Kwa hiyo kama lifestyle yake ikabadilika yani akawa ni mtu ambaye ni vigodoro. Mimi ilifika hatua mtaa anaokaa sizingulii kwa sababu yake. Yani naweza nikapita sehemu hivi yani mtu akataka kuleta noma, wewe mwanae fulani ule. Sio vizuri. Unajua afu kwa ujue kwenye usela ulivyo ili uonekane mwama utakufanya matukio kweli makubwa. Umemkata mtu sijui shingo, umemkata mtu sijui mikono, yani unajua zile. Sasa yeye ashachafukuaga hizo. Yani ashakula mbandando haelewi, kwa hiyo ashafanya vitu vingi ambavyo watu wakiongelea tu historia yake.
Unajua mtu mbaya.
Wewe mtu mbaya.
Mm.
Sio vizuri.
Aya, tuende kwenye game sasa. Hiyo ni kitaa. Kwa hiyo ambapo unamsikia Kontawa na zile content za mangoma zake zina sound hood, ujue brother he was there.
Yeah.
Umesema kulikuwa hakuna mshua katika mazingira hayo, which means inamaanisha ulikuwa huru kufanya chochote, na unahisi kama kuwa kuna mshua ungepata guidance, na ungekuwa nani kama mshua angekuwepo?
Mimi mmoja wa kijana ambaye sikuwahi kulelewa na mshua, unajua zile. Na sijuaga hata mambo ya mshua, sijui na kuna goma lake liko ndani nitalitoa.
Mm.
Kwa hiyo nitalitoaga tu na lenyewe hilo. Mshua master hilo, sema nilitoe hilo. Kali na litafanya vizuri kwa sababu kali lina uhalisia mwingi sana.
Story ilikuwa nini?
Story ikoje ya?
Unajua mimi nimekuwa nakaa kwa bibi, nimekuwa mara si kwa shangazi, mara kwa mjomba, unajua zile. Lakini toka nakuwa, nakumbuka first time nimeona mshua wangu ni nipo darasa la 6 kama sikosei.
Okay.
Nimekutana na mshua wangu. Sasa nimekutana na mshua mimi nilikuwa na uncle wangu mmoja hivi aliendaga jela. Kama miaka 5 hivi kwa ndo ametoka. Alivyotoka unajua mtu akitoka anaanza moja.
Mm.
Kwa hiyo alivyoanza moja akaendaga Kariakoo kupiga mbishe. Kwa hiyo akakutanaga na mshua, mshua alikuwa anasimamiaga majengo ya ni engineer, alikuwa anasimamiaga magorofa, baadhi ya magorofa kule uptown Kariakoo.
Mm.
Kwa hiyo unajua si waga kwenye haya madude kwa jengo watu wanaombaga vibarua pale pengine labda buku, labda pengine labda kwa siku unajua zile. Kwa hiyo uncle ndo akaenda kuwa na force town kule. Kwa hiyo akakutana, kwa hiyo kukutana na mshua ikawa rahisi, kumbe kwa hivyo rudi maskani. Akamwambia tumekutana baba yako, inabidi nikupeleke. Hiyo ndio ikawa first time mimi nakutana na mshua. Baada ya pale
Mlivyokutana ilikuwaje?
mkutana na mshua mimi. Nimefika kwenye ofisi yake, wafanyakazi karibia wote kila nikutana naye. Anambia huyu fulani kabisa huyu.
Mmefanana kichizi.
Yani ndio copy, unajua zile, ndio unaanza kutambulisha bwana huyu hapa baba mdogo, huyu hapa nani, huyu hapa nani.
Mm. Eh, eh.
Okay, kweli. So baada pale tukatoka sisi tukafanya siji shopping na nini na nini. Kwa hiyo kipindi kile ni kwa dogo, kwa hiyo nikarudi maskani nikamwambia nikamwambia mkubwa mimi nataka kumshua bwana. Kwa hiyo kwa sababu nikaanza kupima tunaishi maisha magumu hivi afu kuna namna fulani hivi.
Mbona kama Mm.
Unajua zile. Kwa hiyo kwa sababu mengi akili bibi mkubwa kama kani mind hivi kidogo. Unajua zile. Sasa mimi sijui mambo yao. Mimi sijui kukaa kumuuliza bibi mkubwa hapa ingawa isho nini na mshua. Kwa hiyo tulipoenda baada ya hapo mshua akajaga maskani. Mshua alikuja maskani akakutana na bibi mkubwa, bibi. Bibi mimi akanipaga kiwanja.
Eh.
Sababu sisi Bibi alimega Kinyerezi 83. Kwa alikuwa anaikaribia eka sijui 5 sijui Kinyerezi pale.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo akanipaga kiwanja afa akaambia basi huyu kwa sababu sasa mimi nilivyo kwetu tupo kwa mama niko watano afu kwa baba sijui.
Mm.
Kwa hiyo lakini kwa mama mimi niko peke yangu na mshu wangu ndio huyo peke yake.
Mm.
Afu hao wawili wengine ndo wana dingi yao. Kwa hiyo sasa ilivyotokea ikawa kwamba mimi hapa ikabidi nitafutiwe hata ile kwamba hamna mtu ambaye hata nina cha kulisi, yani kwamba bibi akatoa kiwanja basi mtengenezeni huyu hata nyumba ya mazingira.
Mm. Mazingira eh. Mm.
Kweli mshua akawa anakuja na attend anakuja tukajengwa nyumba hadi nusu hivi.
Mm.
Baada pale mshua akawa hayupo tena.
Mm.
Akadisappear. Mimi kaongea ndio mimi naingia na zangu la saba nakumbuka.
Mm.
Bingua akaniambia, nasikia na hiyo kuna amepata kazi Kongo, kwa hiyo anilio.
Eh.
Kabwaga.
Kwa hiyo from there pale mimi mpaka namaliza la saba nakuja na faulu naingia sekondari. Nakumbuka sekondari tu tanisha sasa naendelea tu na mambo yangu. Bingua akaniambia, nimeongea sana na mzee wako anasema amefurahi sana amesikia umefaulu. Akasema hili jembe hili. Akasema poa. Kwa hiyo mimi nimeingia form 1. Mimi nakumbuka nimeingia form 1. Nimesoma shule ya serikali.
Mm.
Lakini nimeingia form 1 kabla sijaingia sekondari. Kipindi niko na saba nilipomaliza shule pale nikaenda kufanya kazi ya duka. Nikawa nauza duka, kuna duka fulani kuna mpemba fulani Keko Magurumbasi hapo.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa nauzaga duka pale. Nauza duka pale. Kuuza duka nini? Ule mshahara wangu niliopata, sasa ni mwezi mmoja itabidi nirudi shule. Ule mshahara niliopata ndio ambao ulitumika kwenda kulipia ya zile mambo ya kuanza kuingia kuingia skuli.
Skuli nini?
Yaani kwa madarasa ndo na pale kwa kulipia si uniform nini na nini. Kwa hiyo kimehesabu kwa akili nikajua kabisa hapa nimejilipia mwenyewe.
Ah, yeah. Mm.
Sio vizuri. Kwa hiyo nilianza tu form 1. Na koma zangu form 2. Ikafika tu sasa yani wewe kila kitu unafanya mwenyewe, unarudi unafanya zako vibarua, unabeba mchanga, unabeba tofali, unapata hela pengine ya kununua si kitu fulani kitu fulani.
Mm. Okay, yeah.
Kwa hiyo ilienda hivyo, mimi nilifikaga form 3 nikasema yani kwa nilivyo struggle kwanza ya hapa ya basi tayari mimi
We ni wewe.
ndo mimi tu.
Eh.
Kwa hiyo lifestyle hiyo imeenda mpaka ikafika tu mimi nikataga tamaa nikasema sasa hii shule au niache.
Mm.
Hakuna mtu anakusimamia kukwambia kwamba wewe sijui nenda shule au ulizi chochote.
Eh. Uulizwi wala nini. Mm.
Mimi nilifika tu kuna muda siendi shule wiki mbili.
Mm.
Unajua zile niko zangu, lakini sasa niko zangu zile kuna kitu kimoja kananiambia kwa da, kwa mimi wewe nisiposoma yake na kwa mtu hata cheti sina cha form 4. Kwa kwa mjinga maana yake.
Mm.
Hiyo ndio kanifanya sasa kwa nirudi shule.
Mm.
Kwa hiyo narudi kwa sababu unaona sasa kwa mjinga. Ni kabisa baadaye tukae kwenye kupiga story inaonekana kabisa maana kusoma huyu.
Eh.
Hiyo ndio akasema sio kweli. Kuna ndugu zangu mpaka nikakomaa nikaja nikaua. Level nzuri nashukuru nilipataga matokeo ya kwenda, sikupata matokeo kwenda advance, nilipata matokeo ya kwenda chuo. Sasa baada pale sasa kama ule watu wa shule kukusomesha huku kwenye nilio watakusomesha kwenda chuo.
Mm. Huko itakuwaje?
Kwa hiyo mzee nimemaliza zangu shule sasa ndo sielewi, ndo ile kwenye kujitafuta tafuta nikakutana na mwana anaimba muziki na mimi nikajikuta nimeingia kwenye muziki.
Mwana nani huyo?
Huyo mwanangu anaitwa Simon Magongo.
Shout out to Simon.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anapiga piga freestyle ndo akawa vile mwanangu na mimi nikaanza kujifunza. Baadaye nikajikuta sasa mimi nimekuwa sasa deeply kwa sababu Mungu ni kwa hiyo miezi 8 baadaye baada ya kukutana na mwana nikasema mimi nafanya muziki.
Do.
Yeah.
Simon yuko wapi sasa hivi?
Simon yupo na anafanya kazi, nafikiri anafanya kazi posta hivi.
Mm. Sasa hivi kwenye game.
Yeah, alikuwa na still anasoma na huko anafanya fanya game. Yeah.
Adam, mimi na wanangu kibao wanafanya mbishe za mtumba.
Mm. Sawa.
Na mara kadhaa nishakutana nao nini, waambia bana, unajua Kontawa mwanetu, Kontawa mwanetu vipi? Au ni kwa sababu ya joint la champion unajua eh?
Mm.
Wana kaniambia hamna, si Kontawa mbona huwa tuna point naye sana. Connection yako wewe na watu wa mitumba ni gani?
Hiyo paka leo. Hiyo paka sasa hivi ama ni then?
Sasa hivi sijui, lakini kama miezi kadhaa nyuma.
Sasa hivi reality mimi kwenye ile unajua uko uwezo kufanya game peke yake.
Mm.
Unajua zile.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwenye harakati zangu kwa sababu mimi ndo najipambania. Kwenye harakati zangu mimi nilikuwa sasa najichanganya sana kwenye kila harakati.
Mm.
Kama nilivyokuambia huko zamani nilikuwa nalima vibarua, nabeba michanga, nabeba tofali, nafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ikafika hatua nikaanza kuanza pia najichanganya kwenye nguo. Kwa hiyo mimi nishakaga pale China Plaza sana pale.
Mm. Mm.
Pale mimi vijana mwanzoni mwanzoni pale kwa Chicago pale kwanza kuzipelekesha.
Mm.
Mimi nilikuwa nishasimama. Kariakoo wanangu na wanangu kibao Kariakoo, wakina Ali, wakina Mambo wanauza uza makapazia sijui manini, nishafanyaga shughuli sana, nishakimbiza sana.
Mm.
Naita mteja njoo bwana, njoo bwana, unataka nini? Feni. Feni 35,000 hapa. Alafu kumbe feni 29,000. Ushaona vizuri.
Hawatuwezi
Ndio.
Kwa hiyo ile 6,000 ile pale ndio
Kontawa.
Unaishi.
unaihangaikia ile. Kwa hiyo ikiwini unaichukua 6,000, ukishindwa unapewa kwenye 29,000 wewe ule mwenye duka anaanza kukupatia buku, ushaona vizuri. Kuna siku nyingine kwamba unaweza ukaanza Kariakoo na uli yako mwingine unatoka nayo maskani kama ni buku kwenda na kurudi. Ndio ile inakurudisha, hakuna ulichokipata.
Umeona sasa.
Zaidi labda ile donei ya msosi ambao mchana ulipita pale kwa masila ulikula, kwa hiyo unaenda Kariakoo bure unarudi bure.
Si ndio?
Kwa hiyo hiyo hivyo. Kwa hiyo mtumba Karume wapi kimbiza sana.
Nice.
Noma.
Kama we ni artist na umepita chocho zote kama hizo, yani game haitakwambia kitu, sababu kile ambacho umekiona ndio ambacho nakichorea.
Yeah.
Kumbe ndio maana unaweza kucheza na maneno level hiyo. Ushauza mtumba, ushapita kule, ushapita huku na unajua mazingira yote. Zungu ulikutana naye wapi?
Kabisa.
Azungu nimekutana naye kwenye game. Nimekutana naye kwenye game, mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi na my brother yangu mmoja anaitwa Moko Biashara. So brother Moko tulikuwa tunapiga piga kazi na kimbizana kimbizana. Sasa ikatokea situation yeye anafanya kazi na dada Nandi, kwa hiyo anafanya naye kazi. Kwa hiyo sasa kuna kipindi sana kwa ipo busy sana na African Princess. Kwa hiyo sasa hiyo situation, kwa sababu pia Zungu naye ni kijana wake. Yaani mimi nilikuwa ni kijana wake, lakini Zungu pia ni kijana wake.
Ndio.
Kwa hiyo akabidi sasa basi wewe nyie komaeni. Akatuacha mimi na Zungu tu tupambane, kwa sababu sisi ndo tuna muda mwingi tunaweza tukakutana, tukaongea, tukafanya tupange hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tukawa tunampelekea yeye maamuzi ya mwisho. Ushaona vizuri. Kwa hiyo sisi kwenye kukomando ile chemistry ya sisi sasa ikawa ipo, kwa sababu kajikuta mwenzangu ni mtu wa kimaskini, mimi mtu wa kimaskini, lakini yeye upande aliochagua yeye ni upande wa kusimamia msanii. Kwa hiyo ana struggle zake ambazo alipitia kuweza kusimamia msanii hivyo. Kwa hiyo mimi ulivyo na tabia moja ya kutrust sana mtu. Yaani ndio ambavyo mimi naishi. Yaani kama vile ndio hivyo tunavyoishi. Kwa hiyo hiyo ikatusaidia hadi leo tupo hapa.
Unajionaje sasa hivi, uko wapi? Where do you see yourself now?
Sasa hivi mimi naona kama ndo nimeanza safari ya sanaa na nimeanza kazi. Yaani kama vile mwajiriwa mpya ofisini. Kwa hiyo natakiwa ni
Watoto kina Feza wanaingia wanatoka, ndo unaanza huko katikati kaka.
kia Mungu lai.
Na nimeona kuna block pale pia imetokea. Lakini before naona kama mnaishi pamoja, mnamwagiana maji nini kwenye shower zile na vitu kama vile. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya ngoma ambayo mnaitoa ama ilikuwa ni real lifestyle? Mwai kumdate Bishosti?
No, mimi sijai kudate na Feza. Feza ni mwanangu tu. Yaani kama sister yangu, kama dadangu. Yeah. Namheshimu sana wewe. Ila ni mnyama mkali kwa sababu ni mtu fulani ana exposure, amezunguka zunguka duniani, kuona vitu vingi. Ukikaa naye unazoa, yani unazoa mawazo tofauti tofauti.
Unaokota.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuzoa, mara nyingi huwa napita na zoa zoa maeneo tofauti tofauti.
Kuna namna wote mmeindiana?
No. Tumeanza tunamaindiana nini? Hatuwezi kumaindiana.
Hamna block imepitia mahali unfollow nini?
Kweli?
Kweli? Mimi sijui hivyo vitu unajua.
Hujui ku unfollow?
Unajua watu wanaangalia sasa hivi unavyosema watu wanaanza kuangalia mmefollowana.
Watu wata go through.
Sawa, Kontawa, ngoma zako zinawagusa watu sana, maybe kwa sababu umeishi kitaani, unaongelea real life situation.
Yeah.
Mmoja wapo ni huyu hapo kupitia YouTube channel ya Clouds Media, anaitwa Joyce F Nyamhanga, anasema kutokea Kahama Manzese, anasema Kontawa nakuelewa sana na nyimbo zako zinanipa nguvu sana. Umeona wa kwanza. Alafu wa pili anasema Freddy, anaitwa Freddy Nandi, anasema oi bana Msauzi Boy hapa, mwambie Kontawa ni kwa jinsi gani wimbo wa Champion ulivyoweza kubadilisha maisha yake kwa ujumla, sije akawa anawafurahisha tu ma champion.
Okay, ni naweza kusema tumefanya mawe mengi, lakini moja ya wimbo ambao umetengeneza daraja kubwa ni Champion. So mimi binafsi najivunia kutengeneza wimbo kama huo, lakini kikubwa ambacho najivunia kwenye huo wimbo, ninajivunia kutengeneza wimbo mkubwa, wimbo wangu mkubwa kwa kutumia content ambazo zinanihusu zaidi. Kwa hiyo ni rahisi pia kukumbuka kwa wakati wote ambao nitakuwa nausikiliza. Unajua ingekuwa tofauti, pengine labda ningekuwa ile Champion pengine lingekuwa linaitwa Nakupenda. Sio vizuri, afu lilimbaga tu pengine alafu ndio likabamba. Kwa hiyo inakuwa ni wimbo tu, lakini huu ni wimbo ambao kutokana na mazingira yake ukiachana tu kwamba tu umefanya vizuri, lakini wimbo ambao ukikaa ukisikiza unaona sema kweli. Yeah.
Juzi kati hapo kulikuwa kuna zoezi la kurejesha gwanda za jeshi na vitu kama hivyo, tukaona mzee ukajitokeza ukatamani mpaka ukaomba ujiunge na jeshi.
Yeah.
Ule mchongo ulifikia wapi? Ulikubaliwa?
Ni ngumu, ni naweza kusema imekubaliwa, lakini ndo pia walinishauri shauri baadhi ya wengine, unaona kuna baadhi ya masoja. Unajua uzuri toka ile siku nimegundua kwamba kumbe na mashabiki wengi sana jeshini. Kwa hiyo kuna baadhi ya masoja wakaniambia, sasa miezi 6 mingi sana unajua kwa hiyo walinishauri, lakini wakaambia naweza nikapiga hata miezi fulani mitatu hivi nini.
Okay.
So nafikiri time ikifika naweza nikapotea nikamwachia Zungu mangoma ya kuachia, mimi niko zangu huko nimeenda kunyoa upara.
Depo moja.
Yeah.
Safi, safi.
Okay. Kumbe unamaanisha
Yaani niko serious kabisa, yani kwa sababu unajua
sisi tunahitaji vijana wazalendo kama nyinyi.
na reality unajua ni mimi ambacho mimi kwa experience yangu ndogo. Hii taifa lingekaga situation, lingekaga mfumo wa watu kila mtu kwenda jeshini. Kama ilivyokuwa kwenye mataifa kama sijui Korea, sijui wapi, sina tatu.
Hujachora tattoo? Una?
Unasema hivyo kwa sababu bwana asikwambie mtu. Vita zile sijui vita zile. Hatuwezi kama tunasema tunaongea tunaombea vita, lakini matatizo yakitokea, matatizo ni noma sana.
Ndio.
Asikwambie mtu yote, yani kuna namna fulani hivi, labda niwape tu mfano mzuri watu.
Unaona watu kwa mfano kama watu wachezaji mpira, mtu ambaye pengine anataka kufanya mazoezi ya mpira, unaona mchezaji mpira anapoenda anakuwa anakimbizana kimbizana anavyochoka vile. Sasa kwenye vita pia kuna hiyo kitu. Kuna muda unakimbizana unachoka, alafu unasikia mawe yanalia tu pe pe pe. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo maana kama hauko fit, yaani unaweza kujikuta Dar es Salaam nzima imelala yani. Kwa hiyo kungekuwa hiyo program kwamba yani kivyovyote vile lazima mtu uwe form 4
Kimaliza form 4 jeshi,
Unaingia.
lazima uwe na hata kidogo una maarifa na uelewa kidogo wa ukakamavu unayo.
form 6 jeshi.
Ingekuwa noma sana.
Inakaa. Unajua Champion ni ngoma kubwa sana kwa Kontawa. Imempa mafanikio nini. Kwa hivyo alipopata ule mpunga, mwanangu akaenda kaji bless na kandinga. Bana, au sio? Kandinga nini? Afu akageuka akamwangalia meneja anatia unasikia akamwambia basi mkwanja wako huu hapa. Ah, meneja anakutana naye vipi? Meneja aendi hajaelekea tena hata yadi mwanangu. Wala hajaenda kuagiza. Meneja kaenda zake kupiga biashara na mkuta yuko na boda nini every day. Oya, zungu vipi? Zungu.
Shout out to you guys man, ni kitu poa sana kuweza kushikana mikono, kupeana backup na vitu kama vile.
Yo.
Zungu,
Naam.
wewe ni meneja?
Yes.
Hongera bana.
Asante kaka.
Mahesabu yamekaa vizuri. Unajua kucheza na numbers.
Kaka, katika watu wa baili mimi nahisi naweza nikaa namba moja.
Unaongoza maana Kontawa mtoto wa Kizaramo ujue mjanja mjanja nini. Na nilishaona comment, sijui ni ya nani yule. Alisema Kontawa ukimtema Zungu, sijui Zungu atafanya nani yule alisema ile sijui. Lakini nini ambacho ulikiona kwa Kontawa na ukakiaminia na unaonaje kufanya kazi na huyu jamaa, kuna mahali mnaelekea?
Yaani kwanza mimi naomba niseme tu kitu kimoja. Kwa hapa Tanzania, sio Tanzania tu, yani hata Afrika Mashariki. Sidhani kama kuna meneja ambaye ana enjoy maisha kama mimi. Kutokana na
Unasema unadhani kuna?
sidhani kama kuna meneja ana enjoy maisha kama mimi kutokana na aina ya msanii ambaye niko naye, kutokana na love ambayo mimi kama meneja naipata kutoka kwa msanii. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unajua mimi kumuamini Kontawa haikuwa tu kwamba sasa hivi kwa sababu ya kuna mafanikio ambayo yametokea. Imagine wakati tunapambana, ilikuwa inafikia hatua tunapambana hatuna hata 100. Alafu sehemu ambayo mimi nakaa nadaiwa kodi. Alafu yeye huko akienda anaandikia watu nyimbo, akilipwa anaambia wewe sikia mwanangu, shika hii hapa hela, lipa kodi kwanza. Hataki kuwa na stress za kodi. Lakini kumbuka wakati huo huo yeye kodi yake inaisha wiki ijayo.
Ndio.
Sio, kwa hiyo kuna muda unakaa unajifikiria unaona no, nakumbuka kuna show moja tulifanyaga sehemu. Sasa hiyo kwenye hiyo show mimi nilikuwa sikuenda kwa sababu nilikuwa naumwa. So ikabidi yeye aende kwenye hiyo show. Alivyoenda, wakati yeye anaenda kule, huku nyuma ndo mimi nadaiwa kodi, lakini kumbuka simu yangu.
Hiyo kodi nyingine tena?
No, achana na,
Situation kama ile.
ni situation kama hiyo. Lakini yani hizo za kodi, yani hizo zimetokea mara nyingi.
Mbona kibao?
Mimi wakati yeye anaenda kule mimi nilikuwa naumwa. Ameenda kwenye show wakati huko nina matatizo mawili, na tatizo la kodi, lakini simu yangu pia imezingua.
Na unaumwa.
Kwa hiyo sipatikani. Kwa kawaida, kwa hiyo nikawa natumia kitochi. Kwa hiyo alivyoenda ile hela ya show ambayo aliipata kwa kipindi kile ambao yani tulikuwa tunajitafuta, akaniambia sikia, hiyo lipa kodi, lakini pia kanunue simu mpya. Alafu nikamuuliza wewe baki na shilingi ngapi? Nimebaki na 50,000 tu, hamna shida.
We.
Kakufanyia kazi hiyo na maana.
Sio, unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo yani kuna situation ambazo zinatokea, kwa hiyo wewe mwenyewe unaona sasa huyu mtu kwa jinsi hivi ambavyo yani ana take care kuhusu mimi. Kwa hiyo nikikata tamaa au tusipopambana, maana yake kumpata mtu wa namna hiyo ni ngumu sana. Kwa sababu
And that's a champion.
Ah, kabisa.
sisi binadamu tumeumbwa na roho tofauti tofauti. Sio kila mtu anaweza akawa na hiyo na huo moyo.
Ni kweli.
So inawezekana kwa sasa hivi watu wameona kama ni kitu tofauti sana kwenye issue ya Kontawa kununulia mimi gari, lakini watu ndio wamejua, lakini ni vitu ambavyo mimi navijua tangu siku nyingi.
Mmetoka mbali siku nyingi.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo haikuwa ni kitu ambayo ni surprise. Kwa hiyo yani ilikuwa tu ni muendelezo wa matukio wa
Wa maisha.
Sasa mimi nilijua sababu mlikuwa mnapambana.
maisha ambayo